Tuanze kuona mambo ya creativity, kuanza kuona jezi ambazo zinabeba maana. Mfano, jezi ya Yanga msimu huu ile ya njano wameweka mkono pale. Je, kwenye huo mkataba wake walikubaliana kwamba utatufanyia designing ya jezi alafu utatutengenezea jezi? Ni vitu viwili tofauti. Hakuna mtu ambaye umempa jukumu la msingi la moja kwa moja la kusema kwamba wewe utaniandalia jezi idea. Yanga wanafanya kazi na kit designer huyu hapa Bwana Sheria Ngowi, lakini pia wanafanya kazi na kit manufacturer kwa maana ya GSM. Inawezekana walikaa na designer akaleta concept zake, lakini wakakubaliana na concept ya kuweka nyota. Yeye Sandaland ana jukumu la kuwa mbunifu wa jezi za Simba, hilo ni swala lingine. Jezi zote za Yanga zilizoletwa zimekuja zikiwa na maana fulani. Simama kwenye rangi hizi, simama kwenye rangi hizi, ukienda kwenye rangi hii hatutakubaliana na wewe. Tumeona jinsi ambavyo kit designer wa Yanga na anavyozidi kufanya brand ya Yanga inazidi kukua kila siku. Hatuhitaji kit designer, tunahitaji tu kit manufacturer ambaye atatengeneza tu jezi, lakini swala la kudesign jezi, concept nzima ya jezi bado ni la msingi. Yanga wana official kit sponsor GSM, lakini pia wana official kit designer Sheria Ngowi. Simba wana Sandaland official kit sponsor. Swala la msingi hapa ni kwamba je, kuna uhitaji wowote wa Simba kuwa na official kit designer kama ilivyo kwa upande wa wananchi anavyofanya Sheria Ngowi? Well, swala la kwamba Simba wanahitaji designer au hawahitaji inaweza ikawa ni ndio au ni hapana. Inategemea wao kama Simba wanataka nini kwenye jezi zao. Je, wanataka kuwa na utaratibu kama wa Yanga wa kuwa na jezi zenye maana zinazobeba maana ya vitu fulani fulani? Hilo ni swala lao wenyewe, sisi hilo hatuwezi kuwapangia. Kama tutasema kwamba ndio Simba wanahitaji designer kwa jezi, maana tunachagua kwamba tuanze kuona mambo ya creativity, kuanza kuona jezi ambazo zinabeba maana ya vitu, kwa sababu unajua unapomwambia mtu a design kitu, akisha design ataleba, atakuwa na design sample ya kwanza, sample ya pili, sample ya tatu, atakuletea. Then wewe sasa kama muhitaji, kwa upande wa Simba sasa tunamuongelea, designer atakapoleta hizo jezi, Simba atalazimika kuchagua kati ya hizo zilizodesigniwa ni ipi wanataka kwenda nayo. Atakuja na idea yake. Sasa swala la kuikubali au kuikataa ni wewe, kulingana na kile unachokiona na je, kinasema kile ambacho wewe unakitaka. Mfano, jezi ya Yanga msimu huu ile ya njano wameweka mkono pale. Sasa ule mkono walivyo designer alipopeleka, inawezekana designer ndo aliitengeneza au hiyo idea ilitakiwa ifanyiwe kazi, sisi hatujui, si ndio? Sasa designer kama akileta, yeye nyie ndo mtaamua hii idea tunaitaka sisi, hii hatuitaki, si ndio? Hiyo ndo faida ya kuwa na designer. Sasa hatujajua kwenye makubaliano ya Simba na bwana Sandaland kama walikubaliana nini na nini. Je, kwenye huo mkataba wake walikubaliana kwamba utatufanyia designing ya jezi alafu utatutengenezea jezi? Ni vitu viwili tofauti. Kufanya designing ya jezi na kwenda kutengeneza jezi, maanake awe yeye ni kit designer lakini pia awe ni kit manufacturer. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Hatujajua kama walikubaliana hivyo. Kama walikubaliana kwamba yeye ni kit designer na ni kit sponsor, hakuna shida, sisi hatujui. Lakini kama walikubaliana kwamba yeye ni kit manufacturer, maanake kazi ya kit designer kama wakukubaliana kuifanya, basi ina maana jezi zinaweza zikawa zinakosa either creativity kwa maana ya ubunifu, wanaweza wakawa wanakosa hicho kipengele cha ubunifu kwa sababu hakuna mtu ambaye anafanya hiyo kazi. Na ndo utasikia hapo ndo zinakujaga mambo watu wamekopi jezi, watu wamefanya, kwa sababu hakuna mtu ambaye umempa jukumu la msingi la moja kwa moja la kusema kwamba wewe utaniandalia jezi idea, wewe utaniprintia jezi, utanitengenezea jezi, kwa maana ya kit manufacturer. Yanga wana kit designer lakini pia wana kit manufacturer. Hatujajua kwa upande wa Simba. Sihitaji kusema kwamba hawana design, ila nasema kwamba ambaye tumetambulishwa hapa ni kit manufacturer, kit designer au amepata kit sponsor, official kit sponsor. Hatujaambiwa kwamba anafanya kazi zote mbili za kudesign au kuprint, lakini technically anafanya kazi zote mbili. Sasa kitu ambacho kinaonekana kinakosekana pale ni ubunifu, kwa maana ya creativity. Je, yeye Sandaland ana jukumu la kuwa mbunifu wa jezi za Simba? Hilo ni swala lingine. Sasa kama Simba wakisema wanahitaji kit designer, maana yake watahitaji mtu atakayeweza kutengeneza zile concept na idea, alafu ataweza kumpelekea kit sponsor, kit manufacturer, then atatengeneza jezi itakuja ikiwa na kazi za watu wawili, kwa maana ya kit designer na kit sponsor, kama tunavyoona kwenye jezi za upande wa Yanga. Sasa hasara yake ni kwamba kama Simba watalazimika kupata kit designer, maana yake watakuwa na uongozi wa Simba sasa utaingia gharama nyingine ya kuwa na kit designer ambaye ni tofauti na kit sponsor. Anawezekana akawa ni kit sponsor kwa maana ya kit manufacturer, lakini je, wako tayari kulipa gharama za kuwa na kit designer mwingine pembeni na huyu ambaye anafanya manufacturing? Hilo ni swala la msingi la viongozi wa Simba. Sisi huku hatuingilii, ila tunajaribu kusema kile ambacho kinaonekana kinapatikana, kwa sababu upande wa Yanga ina maana Yanga wanafanya kazi na kit designer huyu hapa Bwana Sheria Ngowi, lakini pia wanafanya kazi na kit manufacturer kwa maana ya GSM. Sasa hapo maana yake Yanga kwenye gharama za uendeshaji wa timu wana gharama za kit designer, wana gharama za kit manufacturer, si ndio? Kwa hiyo sasa kama Simba watachagua kuwa na kit designer, maana yake watakuwa kwenye gharama zao za uendeshaji wataongeza pale kit designer. Kama itakuwa ni okay kubaki na kit manufacturer ambaye ni Sandaland, atafanya kazi ya kudesign na kazi pia ya kutengeneza jezi kwa maana ya manufacturer. Sasa ni swala la uchaguzi tu, kwa sababu kila kimoja kina faida na hasara yake. Lakini kwa upande wa faida ni tunaweza kusema faida ni kubwa kwa zaidi, na ndio maana watu wengi wanasifia jezi za Yanga, kwa sababu jezi za Yanga zina mtu anayefanya designing, na ukishafanya designing maana yake unakuja na idea au concept ambayo mtu akiiangalia inaweza ikawa inasema chochote, inaweza ikawa inasema kitu fulani, kama ambavyo wa Sheria Ngowi anakuja anasema jezi hii michoro hii inamaanisha kitu fulani, alama hii inamaanisha kitu fulani, alama hii inamaanisha kitu fulani. Kwa mfano, kwenye jezi mpya za msimu ambazo Yanga wametoa, juu ya logo yao wameongeza nyota tatu. Sasa inawezekana ilikuwa ni idea ya uongozi kwamba tuna ubingwa mara 30 wa ligi, si ndio? Je, tunaweza tukauwekaje pale kwenye jezi yetu ikaonekana ule ubingwa wetu pale kwenye jezi? Inawezekana walikaa na designer akaleta concept zake, lakini wakakubaliana na concept ya kuweka nyota. Al Ahly wao wameweka nyota 5, si ndio? Si Yanga wameweka nyota 3 na timu nyingine huko zinaweka nyota kulingana na wanavyokubaliana. Kwa hiyo sasa kama wangekuwa maybe hawana designer, pengine wasingefikia hiyo idea, au pengine wangefikia idea hiyo lakini wangefikia kwa namna nyingine. Sasa hatuwezi kujua. Lakini hiyo ndio faida moja hapa ya kuwa na design. Kwa misimu yote mitatu tangu msimu 2000 na msimu wa 20 ulio unaoelekea kuanza, msimu uliopita na msimu ule mwingine, jezi zote za Yanga zilizoletwa zimekuja zikiwa na maana fulani. Hiyo ndio faida ya kuwa na kit designer tofauti na kit manufacturer. Yani wao ni watu wawili tofauti. Maana huyu anafanya kazi yake ya kudesign na kuja na idea tu, then baada ya hapo mnachukua ile idea mnamkabidhi kit manufacturer anaitengeneza, alafu mambo mengine yanaendelea. Hapo utakuwa na jezi ambazo kwanza tunasema ni ziko customized, yani zimetengenezwa kulingana na wakati na utamaduni. Japokuwa kwenye utamaduni ipo changamoto imekuwa ya mijadala ya rangi na nini na nini, kwa sababu rangi za Yanga inaonekana imeenda imeenda imeenda, mimi sitaki kwenda huko. Lakini utamaduni wa timu na jezi zake unaweza kuwa maintain unapokuwa na design. Kwa maana unaomba designer, simama kwenye rangi hizi, simama kwenye rangi hizi, ukienda kwenye rangi hii hatutakubaliana na wewe, si ndio? Hayo yanakuwa ni makubaliano ya designer na watu wanaohitaji ile product. Kwa hiyo sasa Simba wanahitaji kuwa na designer ni ndio, kwa sababu wanahitaji ubunifu na wanahitaji jezi ambazo ziko customized, zipo zinatoka kulingana na mazingira ya timu, kulingana na wakati uliopo, kulingana na utamaduni wa timu, vitu vitatu. Hawahitaji designer ni ndio pia, kwa sababu inawezekana hawako tayari kutoa gharama kulipa designer. Kwa hiyo ni swala la wao kuchagua. Kwa upande wa Yanga wanaendelea kufurahia jezi zao. Kwa mfano kama jezi ya njano, na uhakika ile jezi wananchi watainunua sana, kwa sababu inabeba historia fulani kwenye jezi ambayo hata baada ya msimu kuisha ile jezi ukiiona bado inakuwa na ile, unakumbuka ile tukio. Kwa hiyo swala la kuwa na kit designer na kit sponsor kwa maana ya kit manufacturer ni swala la kuchagua. Je, unahitaji au hauhitaji? Japokuwa ni vizuri ukawa na kit designer akatengeneza jezi nzuri ikawa ina muonekano mzuri ikawa inavutia, then baada ya hapo ndo unakuja na mambo mengine. Huwezi kujua inaweza ikawa ina matokeo gani kwa maana ya impact huku kwa watumiaji. Kwa hiyo nilitaka kushare idea tu, je, Simba wanahitaji kit designer au hawahitaji? Sasa ni swala la wao kuchagua, lakini tumeona jinsi ambavyo kit designer wa Yanga anavyofanya kazi kubwa na anavyozidi kufanya brand ya Yanga inazidi kukua kila siku kila siku. Kwa hiyo Simba inaweza kawa wakachagua kwamba hatuhitaji kit designer, tunahitaji tu kit manufacturer ambaye atatengeneza tu jezi, lakini swala la kudesign jezi, concept nzima ya jezi bado ni la msingi, na ni vizuri kama uongozi utasimamia swala la kutafuta kit designer. Inaweza akawa ni huyo huyo manufacturer, lakini pia anakuwa anahitajika kudesign jezi kabla ya kuiprint, then kati ya hizo design timu inachagua design moja, then hiyo design ndio inakuwa design ya msimu, ndo anapewa go ahead ya kwenda kuprint jezi na kuziandaa. Sasa hilo ni swala la team na huyo kit manufacturer wake. Kama kit manufacturer akisema sina designer au siwezi kuwa designer, basi ni vizuri ukawa na designer pembeni. Tunaona jinsi Yanga wanavyofanya. Sio vibaya Simba wakiwaiga Yanga kuwa na kit designer. Kit designer huyo huyo anayefanya design ya Yanga Anaweza akafanya na design na Simba. Kuna dhambi kumpa mtu kazi ambaye anafanya kazi ya mtu mwingine akufanyia kazi yako, hakuna tatizo. Sasa kama umebaki mpaka mwisho wa video hii, nakushukuru sana. Tafadhali kama umependa hichi ambacho tumekiongea, weka alama ya like pale, inasaidia sana kutusukuma na kutusaidia kwenye channel yetu. Lakini pia kama umekuwa ukiangalia video zetu na hauja subscribe, tafadhali subscribe. Lakini pia kama ni mgeni ndio kwa mara ya kwanza unaangalia video katika channel yetu, tafadhali gusa alama ya subscribe na karibu katika familia, karibu katika familia yetu ya Fahamu Plus. Tunaendelea, tunafanya video at least video moja kila wiki. Lengo ni kushare idea na kubadilishana mawazo na yale ambayo tunayafahamu. Karibu sana. Na kama ilivyo ada, tutaonana kwenye video nyingine.